Karibu.
Shangazi. Za asubuhi.
Nzuri, umeamkaje?
Jambo.
Mbona kama una wasiwasi?
Hivi Kai yupo?
Hapana. Ametoka ameenda kisimani.
Shangazi, mimi kuna mtu nimekutana naye njiani. Halafu hata simuelewi. Maana kivuli hana. Na kwa sisi tunavyojua, mtu asiyekuwa na kivuli ni mfu au mtu mwenye kinga kubwa. Kwa hiyo yule mtu sijamuelewa shangazi.
Kivuli upi labda?
Yaani sijui ni Msukuma yule, ana lafuzi kama za Kisukuma.
Kwa hilo ondoa shaka mwanangu. Nimeshamfahamu. Hana chochote cha kutusumbua sisi. Afu isitoshe ni mtoto mdogo sana kwetu. Ondoa shaka.
Shangazi, inatupasa tuwe makini.
Usijali mwanangu, hilo nitalifanyia kazi. Hawezi akatusumbua.
Unajua nini Lisa? Mimi shangazi yangu bado simuelewi.
Kwa nini umuelewi?
Bado ana yale mambo yake ya kutaka kunipa hiyo mkoba.
Hivi yupo mundani?
Hayupo. Nimerudi huku dukani hata sijamkuta.
Sikia nikwambie. Yule ni mkubwa kwako. Na ujue amewaza nini au amefikiria nini mpaka anakuambia kitu kama hicho. Na kuomba ukubali.
Yaani hadi wewe. Mimi nikajua wewe ndio utanisapoti mimi kunishauri mimi nisichukue hivyo vitu, yaani wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kunishawishi mimi nichukue hivyo vitu. Kweli Lisa?
Mbona ni simple tu. Kubali. Ukichukua tu basi.
Ukichukua tu basi. Huoni kama mimi ni mdogo, nawezaje kumiliki vitu vikubwa kama hivi?
Shauri yako. Sosikia la mkuu.
Hakuna kitu kama hicho.
Yaani sijakosea kufanya chaguzi kuwa na rafiki kama wewe. Ujue wewe una longolongo kama jina lako.
Kweli kabisa yani. Jina langu tu mimi mwenyewe unalisikia la kihandsome hilo. Jina linaita hilo.
Na jambo usilolijua. Yaani mimi tangu nimefika hapa kijijini, yaani vitendo vinanishopokea kila nikipita. Nyakenda. Sijui wananiona na vyote. So unajua mimi mambo yangu ya kutupia mambo ya bling bling sijawahi kukosea. Na sasa hivi nimepata hicho king'wali. King'wali cheupe. Nimekiambia na kupeleka Mwanza, kikaniambia hii kweli Manyakenda. Basi kinalialia muda wote. Sasa mimi nataka nikufanye wewe mshenga wangu.
Kweli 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 unachoongea wewe baba. Ukosei, umo umo.
Siku hiyo tunaenda pale. Piga kifaragashia chako hicho.
Sasa sikia nikwambie, kwenye ushenga hapo usijali. Hilo limeisha. Limeisha hilo. Nitakusimamia vizuri tu. Yaani nitakusimamia. Ikibidi nasimamia mpaka ukucha.
Hapo kwenye kusimamia ukucha unanipoa sasa na longolongo. Kunisimamia vipi tena na ukucha? Sikiliza nikwambie. Ujue katika kijiji kizima hapa mimi nimezunguka sijawahi kuona mwenye kikofia kizuri kama cha kwako.
Kweli.
Wewe longolongo una kofia nzuri sana.
Habari zenu vijana. Samahani. Nilikuwa naulizia kwa mjumbe hapa ni wapi?
Mjumbe. Mjumbe hapa nyuma hapa, nyuma hapa kidogo. Ndo kwa mjumbe.
Longolongo. Yule mama unamjua?
Ni kwanza nikuulize wewe vipi, mbona amekuchumu?
Huyu mama ni mchawi. Ili mama lilinitokea limevaa nguo lekundu na mamisalaba misalaba. Ndio lenyewe kabisa nimeliangalia hii jamani.
Vipi baba? Kaza wewe, acha uoga.
Ninaogopa. Sasa lenyewe linauliza kwa mwenyekiti, kumbe lenyewe jitoa hapa linasema kwa mjumbe ni wapi? Litakuwa liko linanitafuta mimi.
Sasa unalia nini? Unalia nini wewe? Wewe mtoto wa kiume acha kulia.
Longolongo mimi naogopa.
Unaogopa nini wewe? Kaza, kuwa na kaza.
Longolongo mimi hapa naanza kuona giza. Naogopa.
Ah, sasa sikia sasa, ngoja nikutoe kwenye uoga huko, sawa? Rudi kwenye ushenga. Tunafanyaje ushenga? Mambo ya ushenga tunafanyaje?
Nafikiri hata mudi ninao wa kuongelea tena mambo. Mimi hapa ngoja niende kwa Selengo. Basi baadaye tutakutana, sawa?
Sawa. Sawa, nenda.
Wewe dem kipini. Hata sikia. Hapa kijiji kizima mnasojua kama nyinyi wachawi. Yaani mambo yenu yote mnawafanya sisi tunayajua. Hata sikia wewe mbuzi. Wewe kitakachomkuta chochote ule mlugaluga, mimi nadili na wewe. Mshamba.
Wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Yule ulokaa naye pale ni nani?
Yule Swaiba, mchezi boti.
Na ulikuwa unaongea naye nini?
Yaani yule anataka kuoa, anataka mimi niwe mshenga kwenye mambo ya mankuli.
Sasa usichokijua, yule ndo mbaya wetu, tunamtafuta kila siku.
Usiniambie. Mbona muoga yule? Mbona yule muoga yule? Wakati umepita pale alikuwa anatetemeka yule, anaogopa hadi nikaisa amejinyea. Yuko hivi tu. Anatetemeka kama mayele.
Ni muoga. Wewe ushajua yule kama yule ni muoga. Sasa kuwa makini naye ili tufanikishe jambo letu.
Usijali. Unajua ukitaka kumkamata kuku lazima unamtupia tupia mahindi, unamtupia hivi anasogea paka ndani mara kanasa. Yule mwepesi tu yule, niachie mimi. Nitamalizana naye. Sameka urafiki. Tulia, utafurahi na show mama.
Sasa nimeanza kulielewa wazo lako.
Kweli. Asante sana kwa kunielewa.
Tunaweza tukaenda.
Sawa. Ilo umeleta lesi hapa kama tunaenda kuzima mkaa.
Usiogope.
Tumechoma tanuri.
Kai mwanangu.
Abe shangazi.
Hichi ninachokuambia leo sio hombi. Ni lazima. Kai, naomba uachane na huyo mtu wako mara moja. Na kuonya mwanangu. Kumbuka huyo mtu unamng'ang'ania. Kama utajaribu kuwa na mahusiano naye, na hata kama ataamua kukuoa, hakika hautobeba ujauzito. Na kama utajaribu kucheza mchezo wa kujificha, hiyo ndio siku ya kumpoteza huyo mtu wako.
Lakini mimi siwezi kuachana naye shangazi, nampenda.
Nampenda. Umependa vingapi? Na viko wapi? Umependa chuchu ya mama yako. Mpaka leo unayo? Baba yako pia ulimpenda sana. Je, bado unaishi naye? Sasa huo upendo wa kipumbavu sihitaji. Naomba unisikilize ili ninalokuambia. Naongea hii ni mara ya mwisho. Simtaki huyo msukuma wako. Nadhani umenielewa eh? Nakwambia hivi, mambo usiyoyapenda Ndio hayo yataendelea kukutokea siku zote.
Katoto wewe.
Nilimkabidhi Lisa majukumu, lakini mpaka sasa Lisa majukumu yamemshinda. Nikaamua nirudi tena kwenu kwenye majembe yangu ya kazi. Nadhani hamtaniangusha.
Ni jambo dogo sana.
Nategemea ushindi kutoka kwenu na nitafurahi kama mtaniletea ushindi.
Mimi nikuondoe wasiwasi, kwa sababu yule Msukuma anavyomuona naona hana kizuizi chochote cha sisi kutuzuia. Kwa mimi naona hilo ondoa shaka kabisa, chapo kwa haraka.
Nitafurahi kwa hilo. Nimewapa majukumu yamewashinda. Nataka kuniambia nyinyi wote kazi kwenu imekuwa ngumu, sio? Na hata Lisa nimemkabidhi mikoba juzi tu, naye pia kazi imemshinda. Sasa ngoja niende mwenyewe nikamuonyeshe kwa nini jogoo ametaga mayai. Nadhani mmenielewa.
Ndiyo, tumekuelewa.
Na lazima anijue kama mimi ndo mwenye mji huu. Hai.
Niambie shangazi.
Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kinachosababisha usikubali kupokea hii mikoba? Au ndo huyo msukuma wako anakuchanganya kichwa chako?
Hapana shangazi.
Kumbe unakudanganya huo urembo wako, si ndio? Sasa huyo msukuma wako nitamfuata mimi mwenyewe nikamuonyeshe dunia, na ili ajue kama dunia ni mzunguko.
Lakini shangazi, mimi sioni kama yule kijana anakosa lolote. Kwa sababu kama mama.
Koma! Sijaja kwa ajili ya majibizano mimi hapa. Naomba ninachokiongea usio unapenda kunijibujibu kirahisi tu. Alafu kingine, hayo machozi yako ya kinafiki mimi siyataki. Kama wewe hodari wa kulia, nenda kalilie huko.
Lakini shangazi, mimi sioni kama yule kijana anakosa lolote. Kama ni masuala ya mikoba, ni yangu mimi na wewe shangazi. Sasa yule kijana anahusika na nini hapo? Mpaka ukamfuata uende ukampe adhabu hizo zingine ambazo hazimuhusu.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama kweli unampenda huyo msukuma wako na unahitaji swala kubwa la mapenzi, naomba ukubaliane kupokea huu mkoba. Ukishapokea huu mkoba, basi endelea na masuala yako ya mapenzi. Kama utashindwa kupokea huu mkoba, basi wewe na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Nadhani umenielewa.
Leo msukuma kanasa leo. Limelala bwalala. Alijielewi. Kazi kwako mkuu.
Safi sana Longolongo, vizuri kama jina lako Kikofia, umefanya kazi yako vizuri. Sasa huyo Msukuma inabidi tumuonyeshe Kuona sisi kama tunaweza. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa?
Ndio.
Sawa. Longolongo. Funua wewe.
Kaliwa huyu. Huyu kaliwa.